Itakuwa ni kusaini mikataba. Ningependa kuzungumza mawili matatu. Kwanza niwashukuru kwa awamu nyingine, yes, kwa hii partnership. Kama unavyojua, kwa experience yangu inaniambia kwamba sigara sio kitu ambacho unaweza kwenda kutangaza kwenye TV au radio. So ningependa kuliweka ili clear kwamba hapa tutangaze sigara, tunatetea Konde Music Worldwide na Mastermind katika bidhaa yao mpya. Yes, so nadhani nimeweka hilo clear, limeeleweka. So hii ni familia yetu, ndio maana tukasema kwamba tuna mgeni mwingine tunamtangaza katika familia yetu. So yes, ni part of our family. Lakini pia sambamba na hilo, mimi naye na kelele na kutangaza vitu vingine ambavyo viko tayari. Okay, anyway, tarehe 22 mwezi huu tunamrudisha nyumbani IBRAH. Tutafanya Chinga Day nyumbani uwanja wa Nangwanda sijaona. So tarehe 22 ya mwezi huu wa 8, homecoming, IBRAH anarudi nyumbani pale Nangwanda sijaona. Viingilio tutawatangazia, lakini as usual kama tulivyofanya juzi Dodoma, tunachoenda kufanya kule, yani tunataka uwanja wa sold out mpaka watu wakose pa kusimama, kwa sababu IBRAH is ready and yuko tayari kuwapa music. And my new song, by the way, tunaachia leo, lakini pia IBRAH double release next week anaachia ngoma mbili, so you guys just be ready. And nataka niwafikishia ndugu zangu wa Mtwara na maeneo ya jirani, mwe tayari.
Chopa anataka kitu kingine mbali ya Chinga Day.
Na nimrudishie mic Bwana Jembe hapa, ikimpendeza aendelee.
Yep.
Mimi ni mbea tu mdogo mdogo.
Asante kwa sababu sasa umeingiza huo umbea, naomba basi Mchopa atuongezee kidogo tu angalau hints za vinyamanyama, kwa sababu ametupa skeleton. Manager Mchopa aweze kuongeza details kidogo za kuhusiana na Chinga Day. Karibu.
Kiukweli leo hatutozungumzia sana kuhusiana na Chinga Day, lakini mimi niwaambie kwamba waandishi wote ambao wamefika hapa, natoa ofa kwa waandishi wote, tutasafiri pamoja kuelekea Mtwara tarehe 22. Karibuni sana.
Asante. Basi baada ya hapo nadhani zoezi linalofuata tutashuhudia usainishaji wa mikataba ili ifanyike mkiwa ni kama symbolic kwa ajili ya habari hii, lakini baada ya hapo ndio tutapokea maswali na kuweza kufunga session yetu ya siku ya leo. Kwa hivyo tutaendelea. Beauty, naomba tusaidie kuongoza hili zoezi ili waweze kusign wakabidhiana mikataba, alafu baada ya hapo tutaendelea na ratiba zingine za kupata maswali matatu kutoka kwa wanahabari, alafu tutafunga session yetu kwa siku ya leo. Asante.
Okay. Ini baba. Sasa ni
Hapo kwenye yes.
Simame tubadilishane. Asante. Asante. Basi kwa wapiga picha nadhani hili ni tukio muhimu sana ambalo linahitaji kushuhudiwa. Kalika, kwa nini umeondoka? Unabidi ukae pembeni ya Francisco hapo. Safi. Yes. Kwanza wataonyesha mikataba wote kwa pamoja, inua juu mkataba tuone. Asante, makofi tafadhali. Thank you. Baada ya hapo they're gonna shake hands. Yes. And probably exchange contracts. Yes. Safi kabisa. Safi. Safi.
au picha kushika mkono baada ya mikataba.
Mmepata picha nzuri.
Sijaishia.
Ehe.
Francisco. Asante. Asanteni sana.
Kuna swali nimesahau.
Asante. Na mara zote sisi press zetu zinakuwa ni za mwendo kasi, za kikazi zaidi, hazina mambo mengi. Kwa hiyo moja kwa moja tutachukua nafasi hii kuweza kukaribisha maswali matatu. Baada ya hapo tutafunga press yetu. Karibuni.
Mwenye swali.
Hello. Naitwa Ali kutoka Bongo 5. Mimi na swali moja kwa Harmonize. Nakumbuka kama mwezi mmoja uliopita ulituahidi kwamba mwezi wa 8 ungetangaza wasanii watatu, lakini tukaja kuona umemtangaza Skales kutoka Nigeria. Labda tunaweza kufahamu wale wawili imekuwaje? Swali langu ni moja.
Brother Ali kutoka Bongo 5, Brother Ali kutoka Bongo 5, umeuliza swali la msingi sana, japokuwa sio katika right timing. Today it's about yes and Konde Gang.
Basi, basi. Basi, natosha.
Lakini inshallah very soon, kwa sababu mwezi ni wa 8, ndio kwanza leo tupo tarehe 10.
Tuende siku nyingine.
So tuna siku 20 nyingine. So today let's not talk about yes and Konde Music worldwide.
Natosha.
One love.
Thank you.
Asante, mimi naitwa Hasbiri, natoka HBTV.
Mzee wa IT.
Noma sana. Nahitaji nifahamu kitu kimoja kutoka kwako Harmonize. Una msanii mpya ambaye sasa hivi umemintroduce na anafanya vizuri na tumeona pia vitu ambavyo umekuwa ukivifanya kwa ajili yake. Hii ni tenda zaidi ya, I guess ni zaidi ya tenda ya pili kwako. Tungetamani pia kuona unafanya kitu kwa ajili ya msanii wako ambaye sasa hivi unaye. Hivi wakati hii tenda inakuja kwako, kwa nini haukuidirect moja kwa moja kwa kijana wako na ukaamua kuichukua kwako? Wewe kama wewe.
Hivi Ibrahim miaka mingapi? Ibrahim miaka mingapi?
No, asante sana. Ibra bado mdogo.
21.
Kumbe kazi.
Bado mdogo, hawezi kutangaza sigara. Asante.
Thank you. Jibu zuri sana.
Naitwa Mzee Kito kutoka MZK Info.
Mzee kitu.
Harmonize, wewe una influence sana na vijana ambao ni under 18. Unaweza control vipi hii kitu isiwaathiri?
Swali zuri sana. Lakini kama umeweka kumbukumbu vizuri, umeona kila nikizungumza mwishoni pale nasema hairuhusiwi kuuzwa chini ya wenye umri wa miaka 18. Kwa ni message tosha. Thank you.
Tayari? Okay.
Tumpe la mwisho.
Haya, swali moja la upendeleo. Tayari tunafunga tayari.
Yeah, kwa jina naitwa Fungwa Shabani kutoka Lingeti TV. Umetuambia kwamba brandi ambayo umeingia nayo ni hatari kwa afya za watu ambao wako chini ya umri wa miaka 18, lakini umeingia kama brand ambassador. Je, utaitangaza vipi brand ambayo umeingia nayo wakati unajua kabisa ina madhara kwa afya za binadamu? Asante.
Swali bado limejirudia hilo. Okay, labda nielezee vizuri. Kwanza kabisa tutambue kwamba the reason au the meaning of that place sio kutangaza sigara, ni kutangaza partnership baina ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, Harmonize na Yes Mastermind. Lakini pia hata sigara yenyewe imeandikwa kwamba
Smoking dangerous to your health.
smoking is dangerous to your health. So yenyewe inajieleza. So mimi nitake huu muda kuwatangazia Konde Gangs, yani familia ya Tembo wote mtaani kwamba hii ni familia yetu pia. So kwa wale wavutaji, kwa sababu wavutaji wapo tu. So kwa wale wavutaji, hii ndio familia yetu. Yani hapa tunatangaza partnership, lakini pia wavutaji wajue kwamba hii ni familia yetu. Si convince watu kuvuta. Yaani sikulazimishi kwa kuwa unampenda Harmonize basi uvute. Yes, no, lakini kwa wale wavutaji, you can smoke, yes.
Na hapa tufanye matangazo, tunachotangaza hapa ni partnership between Konde Music Worldwide and YES. Nadhani hiyo umenielewa vizuri hapo my brother. So sijui na mimi ndio nifunge kikao moja kwa moja please, au usije bila funga. Okay, anyway, mimi niwashukuru sana kwa kuja. Niwasisitize tu kwamba niwashukuru kwanza ndugu zangu wa Dodoma, wametuonyesha love au walijitokeza kwa wingi sana katika Jipoze concert ambayo inadhaminiwa au inaongozwa na Sayona Twist, the number one dream. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari wote ambao tulienda nao, lakini pia niwaombe tena kwa mara nyingine ndugu zangu wa Mtwara, the king is coming.
Ni wapi uliposimama mwanzo sipajui? Kwenye okay.
Ibraah anakuja nyumbani tarehe 22 if I'm not mistake ya mwezi huu, so you guys just be ready. Lakini pia kingine kwa kusisitiza timu nzima Konde Music Worldwide, tarehe 15 ya mwezi huu tutakuwa pale Uhuru Stadium katika uzinduzi wa nyimbo rasmi za Chama cha Mapinduzi. So tukutane pale, Team Harmonize, Oma Fan, Team Ibraah, Team Konde Music Worldwide, wote tukutane pale tarehe 15 tuimbe tukizifurahia nyimbo zetu ambazo zinaenda kutumika katika uchaguzi ufuatao mwaka 2020 2025, uchaguzi ambao tunaamini kwa namna moja ama nyingine utakuwa ni wa amani na upendo, kama anavyosisitiza Mheshimiwa Rais kwamba tutoka nje tuwasikilize sera, tusikilize sera za wagombea, kisha tuwajaji kutokana na mazungumzo yao au je vile wanavyosema wanaweza kutekeleza. So niombe kwa wingi wa Tanzania wote wana Dar es Salaam na maeneo jirani wajitokeze tarehe 15 pale uwanja wa Uhuru, kwa sababu naamini kutakuwa na A-list ya wasanii wote ambao wamefanya nyimbo za Chama cha Mapinduzi, wakiwepo akina Ibraah na Harmonize pia na wasanii wengine tofauti tofauti. So tujitokeze pale kwa wingi tarehe 15 na tarehe 22, basi watu wa Mtwara na maeneo jirani, the King Ibraah is coming back. Lakini pia malize kwa kusema kwamba yes, and Konde Music Worldwide, Konde Gang is one family. So if you love Konde Music Worldwide and you are a smoker, it's your time babe, one love. Tukutane Mtwara.
Asante, tutapata photoshoot pale pale kwa pale mbele kwenye ile bana pale.
Sure. Kwenye
Yes.